Bwana, tupo KMC Complex baada ya matokeo ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuibamiza timu ya JKT Tanzania, wanajeshi wale kutoka mitaa ya unasema ufukweni huko. Sasa bwana, tutakutana na William, shabiki wa Simba hapa. Bwana Mr. William, umepokeaje matokeo ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuifunga timu ya JKT, na ukizingatia mchezo unaofuata ni wewe na mpinzani wako, umepokeaje matokeo ya goli 5-0 dhidi ya JKT na Dar es Salaam Yanga Afrika?
Mimi nimeyapokea kama matokeo mengine, kwa sababu kwenye mpira kama hautawaheshimu wapinzani unaenda kufungwa. Kwa hiyo nimeyapokea kama matokeo mengine tu na ya kawaida, kwa sababu timu ambayo inafungwa magoli mengi ni timu ambayo inafanya makosa mengi na ya kujirudia. Kwa hiyo hicho ambacho kimetokea ni matokeo tu ya kawaida, kama mtu amefunga goli moja vile, kwa sababu kila goli linafungwa kutokana na makosa ambayo yanafanyika kiwanjani. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni matokeo ya kawaida, japokuwa tu Yanga ameenda kushinda magoli mengi kutokana na mpinzani wake ambaye ni JKT, hakwenda kumheshimu Yanga, kwa sababu tunaaminigi JKT Tanzania anachezaga vizuri sana akichezaga na Yanga. Pia JKT Tanzania ni timu ambayo ukiachana na Simba ambayo inaweza kumzuia Yanga, ni timu ya JKT Tanzania, kwa sababu ukiangalia katika hizi mechi za hii misimu miwili, mechi moja lazima wagawane pointi, mechi moja mmoja anaweza akafungwa. Ukiangalia JKT akiwa Mbweni kule, Yanga hajawahi kupata matokeo katika kiwanja kile pale. Kwa hiyo tuamini timu nzuri, lakini leo alivyokuja namna yake ambavyo wamepanga game plan na kocha wao, hawakwenda kumheshimu Yanga, walikuwa wanataka kushindana na Yanga na kuifanya Yanga isiwe timu nambari moja kiwanjani. Kwa hiyo kupungukia kwa heshima ndio kumefanya adhibiwe kwa magoli mengi, lakini ni mechi tu ya kawaida.
Baada ya mchezo wa Namungo na Dar es Salaam Yanga Afrika, wachambuzi wengi walisema Yanga hii ni Yanga ya kawaida, ni Yanga ambayo sio tishio na inawezekana ikaenda kupoteza mchezo dhidi ya Simba huko Zanzibar. Kwako wewe, kwa tathmini yako ya sasa, Dar es Salaam Yanga Afrika hii unayoiona, mnaweza mkapata matokeo mechi ijayo dhidi yao?
Kila timu inabadilika kutokana na game plan. Umeona game plan ambayo Yanga leo ameingia nayo sio game plan ambayo ataenda kuingia nayo na Simba. Game plan ambayo Simba anaenda kucheza na Yanga sio game plan ambayo Simba atacheza leo na Dodoma Jiji. Pia kitu kikubwa ambacho kinanipa nguvu, sisi tuna wachezaji ambao wameingia kwenye hili dirisha dogo, ni wachezaji wazuri sana. Moja kwa moja wameingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo wao Yanga wasitumie advantage kwamba tulishawahi kuwafunga Simba zaidi ya mara 7, kwa hiyo tutaenda kuchukua na hii kwenda kuwin. Lazima kwanza waende wakamheshimu Simba. Simba tunajua haya mashindano kwanza tumetoka kupoteza kwenye hatua za kombe letu la klabu bingwa, kwa maana kwamba tumeshindwa kufikia malengo. Kwa hiyo nguvu kubwa sisi tuliamua tuziwekeze huku kwenye ligi. Kwa hiyo issue pekee ambao wanajua wenyewe wachezaji wanajua madeni pekee ambao wako nayo ni kwenda kumfunga Yanga kwanza kabla ya kwenda kuchukua huo ubingwa. Pia ukiangalia Yanga ametangulia kwa alama 3, kwa kama tutaenda kumfunga tutajiweka vizuri kwenye ligi. Kwa hiyo issue kubwa kwa Simba Sport Club ni kwenda kumfunga Yanga, na hilo linawezekana kwa sababu wachezaji wazuri tunao. Dirisha hili
Matokeo ya goli 5 dhidi ya JKT hayajakushtua au kukuogopesha kuelekea tarehe 1? Kutoka leo na tarehe 1 sio mbali sana.
Hata wao wanatakiwa wacheke waishie tarehe 30, wasiendelee kucheka kwa sababu kinachoenda kutokea kule hakuna anayekijua. Wewe mwenyewe hujui. Unaweza kukuta haya leo akageuka kule.
Yaani tukiona hizi taarifa na huu ujumbe, wewe uogopi? Binadamu kaumbwa na hofu.
Hamna, hofu ni adui namba.
Ukisikia mwenzako kaliwa na Simba, hiyo njia utakuwa unaogopa kupita. Wewe uogopi?
Kwenye vita yoyote hofu ni adui wa kwanza nambari 1.
Ndio.
Kwenye kila kitu, kwa sababu hofu inamaliza Kawaida kama mtu ameshinda moja Kama kashinda moja, kwa sababu tumeona JKT namna ambavyo wamecheza.
Kwa hiyo hizi goli za kawaida. Kama kashinda moja. Kwa hiyo nyinyi mnawataka zaidi.
Sisi ndo tunawataka Yanga, yani sisi ndo tunawataka.
Hamuogopi mara 7?
Alafu pia tunajiuliza kwa namna ambavyo Yanga anacheza hivi, anapataje matokeo kwa Simba?
Yanga anacheza vibaya ila anapata matokeo.
Kwa hiyo tunajiuliza anamfungaje Simba? Kwa hiyo nadhani haya yote tunaenda kuyajibu tarehe 1.
Tarehe 1 tutegemee makubwa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi.
Mimi mwenyewe kuna wachezaji wa Simba na waogopa. Kaka yule anisetea yule anakabika yule.
Yule akabiki. Lakini na Yanga anaweza akakabika.
Libasigwe
akabiki.
Yule na Yanga anakabika. Basi mimi nadhani tuziache dakika 90 za tarehe 1 ndio zitazungumza ukweli zaidi kuliko, kwa sababu ni dakika 90 ambazo zinahitaji wanaume ambao wako timamu waende wakapambane pale. Mimi nadhani ambaye atachanga zake vizuri ataenda kuwin mechi. Yanga pia anaweza kufunga hata goli 3 pale. Yaani hilo usilikatae.
Yanga anaweza kufunga goli 3.
Kuna wakati unaweza ukawa una timu ya kawaida lakini mbinu za kocha zikaenda kuamua mechi na ukaenda kuwin.
Kuna watu wanasema wakati huu ambao Simba na Yanga wanakutana ni wakati ambao wote ni wabovu, kwa sababu kwanza wote wameishia hatua ya makundi klabu bingwa. Ni sahihi kauli?
Hii kauli sio sahihi kwa sababu Simba pengine ndio tunapaswa kulaumiwa, kwa sababu Simba tulitoka mwaka robo, robo ndo maisha yetu. Kwa maana kwamba msimu huu kuishia hatua ya makundi tumefeli. Yanga bado walikofikia ndo wamefia nyumbani, yani pale ndio ilikuwa malengo yao.
Yanga wamefanikiwa.
Yanga wamefanikiwa. Kwa hiyo timu Hii ni Yanga bora.
Kwa hiyo ni Yanga bora.
Imefanikiwa kufika katika hatua ya makundi.
Bwana, huyo alikuwa ni William Simba anakuambia Dar es Salaam Young Africa imefanikiwa kumaliza hatua ya makundi na wataenda kumchakaza kule Zanzibar. Hii ni Kiswaga Media, mpaka wakati mwingine. Mimi ni sports commentator fundi kweli kweli Saidi Sabini.